Kwa majina najulikana kama ni Amur Amer Khamis, ni mwanafunzi kutoka skuli ya sekondari ya Mfenesini kidato cha 4, pia ni rais wa skuli ya sekondari ya Mfenesini. Kutokana na swala zima la umuhimu wa kupiga kura ama kusajiliwa kama mpiga kura mpya kwa umri ambao nipo nao ni muhimu sana, kwa sababu ukitizama kwa sasa nina umri wa miaka 19 na ukitizama raia wengi ambao wanasajiliwa tayari wapo katika age hiyo hapo 18 mpaka 20 umeona anza kusajiliwa. Sasa basi kuna umuhimu na mimi pia kuweza kusajiliwa kama mpiga kura mpya ili niweze kupata haki yangu ya msingi, kwani haki ya kupiga kura ipo kwa raia wote katika nchi, haijalishi kama mlemavu, kipofu ama mtu ambaye hajiwezi. Kuna baadhi ya wazazi kwanza, yani wanachukulia swala zima la kama tarigisi hizo za kuzaliwa ni kama swala la kawaida tu, lakini sivyo wanavyodhani, kwa sababu kama mtoto hutoifuatilia tarigisi yake ambapo umemzaa huyu, utaweza ukamletea matatizo makubwa baadaye, kwa sababu mtoto kama mtoto ukimpeleka skuli itatakiwa ile, alafu baadaye tuseme kasha grow up, inatakiwa yani yule mtoto ile tarigisi yake ya kuzaliwa ndio itamsababisha yeye ajulikane kama mkazi fulani, amezaliwa wapi, na ile itakayomsababisha yeye aweze kuingia katika kazi fulani kama ni raia wa sehemu husika. Pia wazazi ningependa kuwashauri kuwa wasipuuze swala zima la kwenda kuandikisha upya ama kuhakiki, kwa sababu tukitizama kuna baadhi ya wazazi wakiwa nacho tu kile kitambulisho wanaweza kusema mimi ninacho hichi, hasa haina maana ya kuhakiki. Sasa basi bora wakahakiki upya ili waweze ikawa iwaletee manufaa kiujumla, kwa sababu wanaweza wakabugudhiwa baadhi ya muda. Kwa wanafunzi wenzangu ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, ambapo wana haki ya kwenda kusajiliwa kama ni wapiga kura, ningependa kuwashauri kuwa waweze kusajili katika vituo vya upigaji kura, kwa sababu ukitizama kama hutoweza kusajili kwa muda huu hapa, basi unaweza ukapata tabu baadaye. Tume ya uchaguzi mimi ningependa kuiambia kuwa isichoke katika swala zima la kutoa elimu, kwa sababu ukitizama katika kutoa elimu sio watu wote ambao wanaweza wakachukua elimu ile, na hasa hasa wamepita maskulini, kwa sababu ukitizama wanafunzi sisi tunatoka mitaani ambapo tunakuja skulini kama ndo sehemu ambayo tunakutana. Hasa basi sisi tutakuwa kama wajumbe kwanza kwa hao watu ambao wapo mtaani. Hivyo basi tume isichoke kwa hilo, na pia itoe haki kwa watu wote na haki yote iwepo sawa.